Walaqad arainahu, kwa hakika tulimuonyesha Firauna ayatina kullaha, miujiza yetu yote ambayo Musa yote tumemuonyesha, lakini fakadhaba, aliyakadhibisha, wa aba, na akakataa. Walaqad adhharna li Firaun, kwa hakika tulimdhihirishia Firauna ayatina tisa, miujiza yetu tisa, kula yote, washahadaha, na aliyashuhudia yote, lakini fakadhaba biha, akayakadhibisha, wamtanaa an yastajiba, na akajizuia kuitikia ila al-imani billah, wito wa kumwamini Allah. Walaqad adharna li Firauna, kwa hakika tulidhihirisha kwa Firauna ayatina tisa, miujiza yetu tisa, kula yote, washahadaha, na aliyashuhudia, lakini fakadhaba biha, aliyakadhibisha, wamtanaa, na akajizuia an yastajiba, kuitikia ila al-imani billah, kumuamini Allah, hakutaka kuitikia kuamini. Kilichotokea, qala, alisema. Na hapa ndio waheshimiwa mara nyingi shekhe wakimbilia huko, wakiona sasa wafanya mabaya na watu wanawafanyia dawa, alafu wakaona ile dawa inamea sana, basi hukuja huku, hakuna chingine, kuna kuja huku. Kala Firauna akaingiza jambo la kisiasa sasa, akaifanya kesi sasa si ya kesi ya kiungu, ni ya kisiasa. Kala, akasema kuambia watu wake, jamani, sikilizeni, nyinyi si watume si chochote. Ajiitana, nyinyi mmetujia sisi, lengo lenu linukhrijana min ardhina, kututoa kwenye nchi yetu, taka kupindua nyie, ndicho kilichokuleteni. Ajiitana, nyinyi mmetujia sisi, litukhrijana min ardhina, ili mututoe kwenye nchi yetu, bisihirika ya Musa, kwa kutumia uchawi wako Musa. Eti watupa fimbo, sio sema nimetumwa na Mungu. Hata sie twafanya hivyo, watu wa kawaida wafanya. Tupa fimbo ikawa nyoka, na nitakuletea watu kama hao. Kwa hiyo ni kwamba wewe sio mtume bwana, nyinyi mmekuja na jambo lake, mnataka kupindua, kuwatoa watu katika nchi yao, ndicho mlichojia. Uogopi sasa? Ajiitana, hivi nyinyi mmetujia sisi, litukhrijana, ili mtutowe, min ardhina, katika nchi yetu, bisihirika, kwa kutumia uchawi wako ya Musa. Ikiwa ni kwa sababu eti umeleta fimbo ikawa nyoka ndio mkuwa mtume, basi mitume wapo wengi. Falana atiyannaka bisihirin, takuletea mie, takuletea bisihirin mithli, uchawi kama huo ulioleta wewe wa kutupa fimbo ikawa nyoka kubwa. Faj'al bainana, hebu weka baina yetu wa bainaka na wewe mauida, eka ahadi, tuje tukutane hapa nikuletee watu na watageuza tu nyoka, na wewe utaniambia kama nao mitume pia mtumwa na Mungu au vipi? Eka mauida, ahadi, la nukhlifuhu nahnu, ahadi tusije kwenda kinyume sisi na ahadi hiyo, wala anta, wala wewe usije ukaenda kinyume na hiyo ahadi. Ukishakutoa iwe uje tena makana suwa, tukutane pahala palipokuwa tambarare. Manake anakusudia kwamba raia wote sio wahudhurie pale kuja kumdhalilisha Musa na uongo, ati ajitia mtume katumwa na Mungu, ushahidi nini? Eti katupa fimbo mkuu nyoka ndio katumwa na Mungu. Sasa nitakuletea mie watupa fimbo wakawanyoka na wao vile vile, na watakuwa mitume. Eka ahadi, usije ukaenda kinyume wewe wala sisi, uwanjani tambarare tukutane, na watafanya hayo pia. Wewe sio mtume bwana, wewe wataka kuwatoa watu kwenye nchi yao basi, si jengine. Ushahidi nini? Uchawi eti, alafu unasema utume. Kala Firaun, akasema Firaun, ajiitana, umetujia wewe Musa, litukhrijana min Misri, ili ututoe katika nchi ya Misri, bima jiita bihi, kwa hicho ulichotuletea sisi, minasihiri, katika uchawi. Ya Musa, ya Musa, liyabka laka mulkaha, ili ufalme uwe kwako, watakaupindue watu wa wewe ndio taka madaraka yake. Shekhe, hivi ndio alivyo jamani, waheshimiwa eh? Ukishaona sasa huyu jamaa anatupiga sana, huyu anataka kupindua, utakiona cha mtema kuni. Sasa hapo tena ndio ile inayatullahi imiminike kweli kwako.
Qala Firauna ajitana litukhrijana, kasema Firauna umetujia sisi kututoa wewe, min Misri, kututoa kwenye nchi ya Misri, kuja kutupindua wewe, bima jiita bi, kwa hicho ulichokuja nacho, minasiri, katika uchawi. Ya Musa, lengo lako liyabka laka, ili ubakie kwako, mulka, ufalme wa Misri uwe kwako wewe, wewe ndio uwe mfalme wa Misri, ndio unalotaka wewe. Kwa hiyo kama ni hilo, falana atiyannaka, tutakuletea wewe ya Musa, bisihri mithli sihrika, uchawi kama uchawi wako utakuletea. Si wewe ulionyesha wana ndio dalili ya utume, tutakuletea uchawi kama wa kwako, ili kupindua kwamba wewe si mtume na ulichoonyesha si miujiza kwamba ni utume, ni uchawi tu. Kwa sababu miujiza kawaida hawezi fanya ila mtume, si ndio jamani? Sasa wewe huo uchawi uliofanya wasema muujiza, huo watu wa kawaida tu wafanya, takuletea mie. Falana atiyannaka ya Musa, tutakuletea Musa bisihiri mithli sihrika, uchawi kama wa kwako kubwa. Faj'al bainana, panga tu au tupange baina yetu, wa bainaka, na wewe, mauida, ahadi, fi zamanin maalumi, katika muda maalumu, tena wa makanin muhaddadi, na sehemu maalumu. La natakhallafu nahnu, tusije tukenda kinyume sisi na ahadi hiyo, wala tatakhallafu anta anhu, wala usije kwenda kinyume kukhalifu wewe na ahadi hiyo. Waliyakun almakanu, na pawe pahala tutakapokutana iwe ni wasata, pahala kati na kati, baina alfariqaini, iwe tuko basata katikati, baina alfariqaini, kati ya makundi mawili, kundi lako na la kwetu, tuwe hapo. Falanatiyannaka ya Musa bisihri mithli sihrika, tutakuletea Musa uchawi kama mfano wa kwako. Faj'al bainana wa bainaka, panga tu baina yetu na wewe, mauida, ahadi, fi zamanin maalumin, katika wakati maalumu, wa makanin muhaddadi, na sehemu maalumu. La natakhallafu nahnu, tusikhalifu sisi kwenye ahadi hiyo, wala tatakhallafu anta, wala usije kukhalifu wewe anhu ahadi hiyo. Waliyakunil makan, na iwe sehemu yenyewe wasata, iwe ni katikati, baina alfariqaini, kati ya makundi mawili, mu'tadila, yani iwe ni sawa sawa, huku kuwe na watu sawa sawa. Basi Musa akatakiwa atoe ahadi Kala Musa akawaambia, sawa, nakubali hilo. Mau'idukum, ahadi yenu ya kukutana na mimi, yaumu zina, ile siku ya sikukuu ilikuwa ni Ashura Ama bwana walikuwa Ashura wao ni sikukuu. Kwa Musa akataka ile siku ya sikukuu, si ndio wanakuwa wanashereheka siku ile, wanakuwa wengi. Akawaambia mau'idukum yauma zina, ahadi yenu ya kukutana mimi na nyinyi ili mje munionyeshe uchawi kama wa kwangu, yaumu zina, ile siku ya sikukuu. Tena jamani, ninachokiomba, wa an yuhshara nasu duha, wakusanywe watu mchana kweupe, si kwa usiku, mchana, kwa maana watangazie watu wote wahudhurie pale. Musa naye ajiamini, lazima ajiamini kwa sababu anajua yuko na nani. Lakini watu wa Musa walikuwa roho riziki zao. Wale watu wa Musa walikuwa roho riziki zao. Na jamani, kwa wakati huo imagine ile hali ichukulie vile ilivyo. Baada ya kutokea hili, ilikuwa Misri hakuna hadisi. Hadisi ya Misri ni yule mchawi wa wapi apata habari. Tupo Kwa sababu siku ishaekwa kwamba kutakuwa na hiyo debate. Kwa mazungumzo ya Misri kwenye vijiwe yalikuwa hakuna mazungumzo mengine, ni hayo tu. Jamani, itakuwaje? Yule wa wapi vipi? Anazo taarifa, anakuja mchawi wa ule wapi? Na yule wa wapi vipi? Yule bwana yupo kapeleka ujumbe. Watu wa Musa huku wao roho riziki zao mpaka wamwambia Musa, Musa mwenetu, ndugu yetu, watafuta balaa Musa. Maana wanajua kwamba fulani na fulani na fulani na fulani wamekuja, watakuja siku hiyo. Wameletwa mwaliko rasmi, mheshimiwa akawapa mwaliko. Musa watafuta hatari, Musa uchawi umeusoma wapi? Musa watafuta balaa, Musa achana na hilo jambo. Hawana roho. Wajua Musa anatafuta balaa na sio maskhara kweli. Ni balaa kweli. Sheikh, ukapambane na wachawi. Tena wachawi wenyewe wataka sifa.
Watafuta sifa hapo wapate sifa. Kwa hiyo mazungumzo yalikuwa ni hayo kwa kipindi hicho. Qala maw'idukum yawma zina, akasema Musa, jamani, ahadi yenu ya kukutana mimi ile siku ya sikukuu, tena wa an yuhshara an-nasu duha, wakusanywe watu mchana. Qala Musa alayhi salam, Musa akasema li Firauna, kwamba Firauna, almaw'idu bainana wa bainakum, ahadi kati yenu na nyinyi, yauma al-eid, siku ya sikukuu, haithu, katika hali ambayo yajtamiu nnasu, watajikusanya watu, mukhtalifina, watu tofauti tofauti, baiduhum, wa mbali, watakuja duha, iwe mchana kabisa, kwa sababu wengine watoka mbali, iwe mchana. Mtu anasema kama hana asema usiku mie mbali siwezi kwenda, mchana ili na wambali waje. Eti watu wawili wanataka kupambana na wanga wa Misri nzima,
Lazima watu wakusanyane siku hiyo.
sio maskhara jamani. Lengo la kutajwa visa katika Qur'ani analiwazwa nani? Mtume sallam, na wewe Muislamu ambaye utakuwa ni mwanaharakati, kwa sababu yatakukuta yale madharau na majeuri na mateso. Kwa ndio unatajiwa visa hivi kwamba ujue kwamba da, kumbe kuna watu yaliwakuta makubwa zaidi kuliko wewe. Sasa hapo kidogo unapata nini? Unapata nguvu. Qala Musa li Firauna, akamwambia almau'idu bainana wa bainakum, ahadi kati yetu na nyinyi, yauma al-Eid, siku ya sikukuu, haithu yajtamiu, katika hali ambayo wanaweza kukusanyika nasu, watu mukhtalifina, tofauti, baiduhum, wale wa mbali, duha, iwe mchana. Basi kilichotokea hapo sasa, fatawalla Firaun, Firaun akaondoka, kawa ni kuagana. Firaun akaondoka na Musa akafanyaje? Kaondoka. Ile hofu ya kwamba atakwenda nifanyia hivi na maana ifanyaje, imeondoka sasa. Kila mmoja wakachawanyikana kwenda kupanga dibeti yao itakuwaje. Sawa, Firaun akaondoka pale kwenda kukusanya watu wake. Fatawalla Firaun, akaondoka Firauna pale kwenye kikao. Fajamaa kaidahu, akenda akakusanya vituko vyake, vitimbi, manake ndio wachawi wake eh? Kenda kapanga mbinu zake za kumshinda Musa, atakaja muadhirishe mbele za watu. Wajua leo anakuja kuadhirika tu siku hiyo. Fajamaa kaidahu, akenda akakusanya mbinu zake, vituko vyake, manake akaenda kukusanya wachawi wake aliowaamini. Thumma ata, kisha akaja siku iliyofika. Kwa tusharuka haraka haraka hapa eh? Lakini haiko hivyo kwamba ndio ilikwenda haraka haraka hivyo kwamba kaenda pale pale, jamani njoni njoni, palichukua masiku hapo
Mpaka siku ya sikukuu ifike.
mpaka siku ifike. Muda wote ni maandalizi. Msijeniulize ilikuwa mwezi ngapi, silijui hilo eh? Naambia kabisa. Lakini ahadi ni siku kuu, na siku kuu yenyewe ilikuwa ni Ashura kwa wao. Fatawalla Firaun, akaondoka Firaun. Fajamaa kaidahu, akaenda akakusanya vitimbi vyake. Thumma ata, kisha akaja siku ilipofika. Faadbara Firaun, akageuka Firauna munsarifa, hali ya kuondoka. Fajamaa makarahu, akakusanya vitimbo vyake, wahilahu, na hila zake. Thumma jaa fi zamani, kisha akaja katika ule muda, walmakani, na ile sehemu, almuhaddidin muhaddidaini, ambayo imepangwa lilmughalaba, kwa ajili ya kushinda. Faadbara Firaun, akageuka Firauna munsarifa, akawa ni mwenye kuondoka. Fajamaa makarahu wa hilahu, akenda akakusanya vitimbi vyake, wa hilahu, na hila zake. Thumma jaa fi zamani, kisha akaja katika ile kipindi, walmakani, na ile sehemu, almuhaddidaini lilmughalaba, amekuja katika sehemu iliyopangwa, akaja kwa ajili ya ushindi moja kwa moja, jua ushindi ni wa kwake. Walipofika, ichukulie sura tayari watu wako uwanjani eh? Kama sie kwetu mfano Amani pale washajate, kuna timu mbili, kuna timu ya Musa wachezaji wawili, Musa na Harun. Hii ya Firauna ina wachezaji wengi kweli kweli, Alafu pamejaa majukwaa yote yale yamejaa. Basi kala lahum Musa, Musa alipokuja akawaambia, na jamaa walipokuja wamekuja vizuri, wamevaa mavazi hayo. Mavazi tu ukiyaona basi wewe mwenyewe unaweza ukaanguka, unajua da, si unajua mavazi ya kichawi chawi eh. Basi kala lahum Musa, Musa akawaambia wachawi waliokuja pale, akawaambia wailakum, ole wenu, la taftaru ala Allah, musije msingizia Allah kadhiba, uongo. Mukifanya hivyo fayushitakum, itakuwa ni sababu ya kukuthibitikieni nyinyi biadhabi, adhabu. Wakad khaba man iftara, na atakula hasara atakayezua. Na mikakati na yeye. Qala lahum Musa, Musa akawaambia wachawi, waila ole wenu, la taftaru, musije mukazua ala Allahi, kumzulia Allah kadhiba, uongo. Mustefanya mimbwanga mbwanga yenu mkasema na nyie ndio mitume kweli na nyie. Fayushitakum, fausababia fayushitakum, itakuja kukuthibitikieni nyinyi biadhabin, adhabu. Wakad khaba man iftara, na itakuwa amekula hasara na ataangamia mwenye kuzua uongo. Qala Musa, akasema Musa, yaidhu sahara, akiwa waidhi wachawi Firauna wa Firauna, kawaambia ihdharu, jamani, tahadharini, la takhtaliku ala Allah, musije muundia Allah kadhiba, uongo, bima tadauna bihi nas, kwa kile mnachowalingania watu, minasihiri, kutokana na uchawi. Fayastasilakum biadhabi, atakuangamizeni kwa kuadhibuni, min indihi, adhabu itokayo kwake. Wakad khasira man ikhtalaqa, na atakula hasara yule atakayetengeneza ala Allahi, kwa Allah alkadhiba, akatengeneza uongo, huyo atakula hasara sana. Qala Musa, alisema Musa, yaidhu sahara, akiwa waidhi wachawi Firauna, ihdharu, tahadharini, la takhtaliku ala Allahi, musije mtengenezea Allah kadhiba, uongo, bima takhdauna bihi, lisoma sivyo mnakanitizama tunyie, kwa yale takhdauna bihi nas, ambao munawahadaa watu kwa hayo, minasihiri, katika uchawi, fayastasilakum biadhabi, itakuwa sababu ya kukuangamizeni kwa adhabu, min indihi, itokayo kwake. Wakad khasira man ikhtalaka, atakula hasara atakayeundaunda ala Allahi alkadhiba, kumuundia Allah uongo, wala khasara. Basi fatanazau amrahum bainahum, wakaanza kuzozana na jambo lao lile. Fatanazau amrahum, wakazozana kwa jambo lao lile. Yani baada ya dawa hii kuna wengine bwana kidogo mioyo mepesi, hata kama ni wanga tupo sema jamani, wanajua kwamba hii ni ya uongo tu, ndio kweli wao ni mitume kweli na wajafanya miujiza kama ya yule, anajua kwamba bwana hichi tunachokifanya sisi si sahihi, na mawaidha yamewakamata, ikabidi fatanaza, wakazozana. Kuna wengine bwana pale wakakataa, sema sisi hatuingii kwenye hili jambo. Fatanazau amrahum, wakazozana kwenye jambo lao hili, bainahum, baina yao. Lakini wa asaru najwa, wakafanya siri manong'ono, wakawa wanakaa tu wananong'onezana kama kumbe wewe huyu anabishana bwana Hussein. Asaru najwa, lakini manong'ono yao wakafanya siri, watu hawajui huko, wana kama ndio wanafahamishana vya kufanya, kumbe wenyewe wanafanyaje? Wanaanza kuhatalifiana kwa yale mawaidha. Fatanazau amrahum, wakazozana kwa jambo lao hilo, bainahum, baina yao, wa asarru najwa, wakafanya siri manong'ono yao, wakawa kwenda pembeni wakiitana wanazungumza. Fatanadhara sahara, yani wakabishana wanga, lamma sami'u kalama Musa, pale waliposikia maneno ya Musa alayhi salam. Watanajau, wakanong'onezana bainahum sirra, kwa siri kabisa. Fatanadhara sahara, wakafanya minadhara, mijadala, wakazozana wanga. Lamma sami'u kalama Musa, pale waliposikia maneno ya Musa alayhi salam. Watanajau bainahum sirra, wakanong'ona baina yao kisiri. Sawa. Kwa wengine wanasema jamani, huyu si mwanga, hawa bwana tupo Qalu, wengine sikio la kufa wakasema, bwana sikilizeni bwana, in hadhani, hamna haja kuzona hawa si lolote. In hadhani, hawakuwa hawa isipokuwa la sahir, hawa ni wanga tu wawili.
Yuridani, yale yale ya Firauna, wanachokitaka an yukhrijakum min ardhikum, wataka kukufukuzeni kukutoweni kwenye nchi yenu, bisihirihima, kwa kutumia uchawi wao, wayadhahaba bitarikatikum, na kuondosha utawala wenu ambao almuthla, uliokuwa mzuri kabisa. Wataka kuondosha njia yenu na utawala wenu mlio, ndio lengo lao hawa. Kwa pambaneni mtetee nchi yenu. Kalu, wakasema in hadhani, hawakuwa hawa au hawa si lolote isipokuwa la sahirani, ni wanga tu wawili. Yuridani, wanataka an yukhrijakum, kukutoweni min ardhikum, katika nchi yenu, bisihirihima, kwa kutumia uchawi wao, wayadhahaba bitarikatikum, na kukuondosheeni taratibu zenu, serikali yenu, utawala wenu, almuthla, ambao ni mzuri, serikali yenu imekuwa yani imemea sana, iliyokuwa ina maendeleo makubwa sana, nataka kuipindua. Kala baadhi sahara, wakasema baadhi ya wanga, li baadhi, kuambia wengine sirra, lakini wanaambia na kisiri, inna Musa wa Haruna, hakika Musa na Haruna sahirani, hawa ni wachawi tu, yuridani, wanachokitaka an yukhrijakum min Misri, kukutoweni hapa Misri, bisihirihima, kwa uchawi wao, alladhi jaa bihi, ambao wamekuja nao, wayadhahaba bisunnatikum, na wanataka kukuondosheni hizi taratibu zenu hizi, maanake ndio ule utawala Sunnatikum alulia, huu utaratibu wenu ambao umepanda, ni uko hali ya juu, umemea, yani katika maendeleo, fil hayati, katika maisha, wataka kukuondosheni hiyo. Wa madhhabakum al-arqa, na kukuondosheni madhehebu yenu, nyenendo zenu ambazo al-arqa hizi zimekuwa tusemeje jamani, yani zimeendelea. Arqa ni kupanda juu Kala baadhi sahara li baadhihim, wakasema baadhi ya wachawi kuambia wengine sirra, lakini wakayasema hayo kisirisiri. Inna Musa wa Haruna, hakika Musa na Haruna sahirani, ni wanga tu wawili, yuridani, wanataka an yukhrijakum min Misri, kukutoweni katika Misri, bisihrihima, kwa kutumia uchawi wao, alladhi jaa bihi, wamekuja nao. Wayadhahaba bisunnatikum alulia, na kataka wakuondosheni taratibu zenu hapa mlizonao, wataka waziondoshe, wana taratibu zao hawa fil hayati, za kimaisha, wataka waondoshe waje na zao. Wayadhhabukum wa madhhabukum al-arqa, na wanataka kuondosheni nyenendo zenu, ndio madhhabi yenu al-arqa, ambayo ni yamekuwa yameendelea sana, watakaondosha maendeleo yenu. Kwa hiyo kilichobaki mvipi? Kilichobaki fa ajmi'u kaidakum, taka kupindua hao jamaa, itabidi mukusanye vitimbi vyenu na mbinu zenu, muzikusanye kweli kweli, mjipange uzuri ili kutetea Thumma tu safa, kisha muje mumjie Musa mkiwa mmejipanga kwa safu, mnamjia, mtamshinda tu. Sio atakuja mjo gani, sio kama ule wa kinyume nyume au wa kiubavu ubavu, lakini mkakusanye vitimbi vyenu. Fa ajma'u kaidahum, kusanyeni vitimbi vyenu, yani vitu vyenu kusanyeni, pangeni vizuri. Thumma tu safa, kisha mjeoni hapa kwenye uwanja mkiwa mmejipanga kwa safu. Na wakad aflaha liyawma man istala, leo atafaulu atakayeshinda bwana. Kad aflaha liyawma, atafaulu leo man istala, yule atakayekuwa ala, ambaye atashinda, maana atakuwa juu kuliko mwingine, ndio atashinda, atafaulu. Na kweli wakishinda wanga wameagiriwa mavyeo makubwa makubwa. Musa je, akishinda yeye hana vyeo, ana misawabu tu mengi basi ambayo hayaonekani duniani Fahkimu amrakum, fanyeni madhubuti sana jambo lenu, wala takhtalifu fi, acheni kutofautiana. Thumma takaddamu, kisha njoni mustafina, hali ya kuwa mmejipanga safu. Warmu, mukifika rembeeni, ma indakum, kile mlichokuja nacho, daf'atan wahida, kila mmoja rusheni kwa pamoja. Wakad dhafara bil matlubi, na atashinda leo kupata lile likusudiwalo, liyauma leo, man ghalaba khasmahu, yule atakayemshinda hasimu wake ndio atapata kufaulu. Atakayemshinda hasimu wake ndio kafaulu. Min fawaidi alayat, au muda ushakuwa mwingi, tumalize fawaidi alayat. Kwanza anasema ikhraju asnafi minan nabati mukhtalifa, kule kutolewa aina za mimea mbalimbali Mukhtalifatul anwa'i, ambayo yametofautiana aina, wal alwani, na rangi, min al-ardhi, katika ardhi. Hii ni dalili wadhihu, ni dalili ya wazi inayoonyesha ala qudratillahi, uweza wa Allah Taala mtukufu, wa ujudi sani, na kuonyesha kwamba yupo mtengenezaji, kwamba hayo hayakuja yenyewe, yametengenezwa, yupo mtengenezaji aliyotengeneza. Ikhraji asnafi, kutoka aina mbalimbali, min nabati, ya mimea, mukhtalifati anwai, ambayo yana rangi aina mbalimbali, wal alwani, na rangi mbalimbali, min al-ardhi, kutoka ardhini. Hiyo ni dalili wadhihu, dalili ya wazi, ala qudratillahi, inayoonyesha uwezo wa Allah Taala, wa wujudi sani, na kwamba yupo aliyevitengeza hivyo. Lakini pili, dhakarat alayatu dalilain, aya zimetaja dalili mbili, aqlaini, za kiakili, wadhihaini, zilizokuwa wazi, ala alada, katika kikawaida, kimazoea. Kwanza, ikhraji nabati min al-ardhi, huku kutolewa mimea katika ardhi, baada mautiha, baada ya kufa kwake, yani shamba limekufa linakuja mvua hii ni mambo ambayo ada inajulikana. Wa ikhraji mukallafina minha, na kuwatoa wale wenye waliokesha kukalifishwa, yani binadamu nakusudiwa. Wa ikhraji almukallafina, na kuwatoa wale waliokuwa wamelazimishwa na sheria, minha, katika hao, wa ijadihim, na kuletwa kwao duniani. Hiyo ni katika dalili zinazoonyesha uweza wa kiakili kabisa. Lakini tatu, kufuru Firauna. Hii kufuru ya Firauna, ikukataa kwake ni kufuru inadi, ni kufuru ya kijeuri tu, si kufuru ile ya kukataa kweli. Maana alikuwa ajua yote alikuwa akiyapinga, apinga vitu ambavyo ajua vina uhakika kabisa, ni kiinadi tu, kijeuri basi, kwamba siwezi kubali hapa mie, basi kikubali nishadhalilika. Ni kufuru ya inadi tu. Kwa nini? Liannahu raa alayat, kwa sababu aliona miujiza ayana, wazi wazi, la khabara, si kwa kuhadithiwa, wazi wazi alikuwa anaona, si kwamba kaletiwa tu habari, wazi wazi kaona. Tena waktana biha, na akaridhika nayo, fi a'maki nafsi, ndani ya nafsi yake alikuwa anajua kwamba hiki kitu ni cha kweli. Lakini mwisho kabisa, ikhtara Musa yaum al-Eid, Musa alichagua siku ya Eid ndio siku ya dibeti. Lengo nini? Lita'alu kalimatullah, ili linyanyuke juu neno la Allah, wa yadhharu dinahu, na idhihirike dini yake, wa yakbita al-kufra, na kuidhalilisha kufuru, amama nasi, mbele ya watu, qatiba, mbele ya watu wote, fil majma'il ami, katika mkusanyiko wa jamii. Lengo liyashia al-khabari, ienee habari kwamba jamani, Firauna si Mungu, tumeona wenyewe. Ndio maana akachagua ile siku. Inshallah tuwekeni hapo, Allahu aalam. Kama kuna swali tuulize inshallah.
Swali moja
Naam, shekhe wangu, lete.
kwa sababu yuko hapa, Mungu alipomwambia Musa aseme kidogo kidogo na Firauni. Sasa
Kamwambia afanye nini?
Mungu aseme kidogo taratibu na Firauni.
Alipomwambia Musa
Sasa hiyo laini laini anaambia.
maneno laini.
Sasa kwa mfano huyo kiongozi akimuua hiyo aliyekuwa ana dhambi.
Akimuua kuua si kumekatazwa, Sheikh Hatibu.
Asema huyo kiongozi anakwenda ambiwa maneno laini.
Akiua ana dhambi. Kuua kumekatazwa, lazima uue kisheria ili mtu auliwe awe kaua. Sawa? Akiua tena kusudi ndio afanyeje? Auliwe. Au mtu mzima ashaoa ashaolewa kazini, huyu afaa kufanyeje? Kuuliwa. Au mtu karitadi akatakiwa kutubia akakataa kutubia, huyu mtu afaa afanyeje? Kuuliwa. Makosa mengine ukiacha hayo, ukimuua mtu umekosea. Mwizi kaiba wenda muua. Sasa na yule hata kama kafanya jeuri katoa maneno yaku, unasema maneno kunya, au sio? Kwa kiongozi ni kosa, lakini kosa lile si hukumu yake kuuawa. Tuko pamoja? Kwa hiyo akimuua atakosea. Wallahu a'lam.